Mungu, mpaka saa hizi jamani, sijui hata yuko wapi. Ah, nanitia wasiwasi hivi jamani, simu hapatikani. Eh. Sio kawaida yake mpaka saa hizi. Mume wangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam mke wangu. Hali yako?
Safi, vipi za kazi?
Nashukuru.
Umeshindaje?
Ah, niko poa. Za kwako?
Eh, umenitia mawazo wewe. Nimekaa na hapa na kufikiria, na kupigia simu sikupati.
Ni kweli, kutokana na simu yangu ilizima mke wangu. Na nilijua tu kuwa utanitafuta.
Nimekutafuta sana.
Sawa. Nimekuja na ugali wapo ama unga wa sembe upike ili tupate kula, kutokana tumbo unanivuta kweli kweli.
Ah, mume wangu, nitaenda kupika.
Ila nitakuomba kitu kimoja. Tudumishe upendo wetu hivi hivi wa ndoa. Tusije tukaudondosha. Kutokana katika kiambo chote hiki hapa sijamuona mwanamke sahihi kama wewe mke wangu.
Asante mume wangu, nashukuru. Na mimi nakuahidi sitokuja kukusaliti wala nini, yani nitafuata vile unavyotaka, sitoenda kinyume na wewe.
Kweli hata mimi nakupenda sana mke wangu.
Haya.
Sawa mke wangu.
Uingie ndani?
Ah, hapana, siwezi nikaingia ndani. Narudi tena kazini, bali nahitaji ruksa yako.
Sawa, mimi nimekuruhusu, lakini jua nakupenda.
Usijali mke wangu, hata mimi nakupenda pia.
Haya, bye.
I love you.
I love you too.
Ahmed rafiki yangu.
Niambie ndugu yangu.
Yaani tangu kuanza huu mwaka mpya kuonekana kwako ni adimu sana. Shida nini?
Kweli ndugu yangu. Unajua nikitoka kazini na kwa sina muda tena. Na kama unavyojua siku hizi na kwa maskani si sana kuingia.
Sawa. Ila kilichonileta hapa, kuna tatizo naomba unisaidie kama rafiki yangu.
Ni tatizo gani hilo ndugu yangu?
Kama unavyojua, huu ni mwaka tena tangu kuingia katika ndoa yangu, na kimtazamo wa mke wangu mpaka sasa hivi sijamuona na mabadiliko yoyote, bali sijajiridhisha mimi mwenyewe kupitia nafsi yangu. Kutokana mwanamke usimpe 100% yote, na ndo maana nikaamua kuja kwako ili kutaka ushauri.
Ni ushauri gani ndugu yangu?
Naomba uende pale nyumbani na ukutane na mke wangu. Ukifika pale, naomba umtongoze mke wangu. Ahmedi, mbona umeshtuka?
Ndugu yangu, hilo swala ni gumu kwangu.
Ni sawa Ahmedi, ni zito, bali kama nilivyokuelewesha, hii ni njia ya mwisho. Nahitaji kumuona mke wangu. Kweli ana upendo wa dhati kwangu. Nataka kujua ana upendo wa dhati kupitia ndoa yake, na ndo maana nikakutafuta wewe rafiki yangu, na sina rafiki yoyote mimi bali kuwa ni wewe. Kwa hiyo naomba nisaidie.
Unajua ndugu yangu, unanipa wakati mgumu sana, kwa sababu yule ni mke. Sawa. Na mke wa mtu ni sumu. Halafu siwezi kujua ndugu yangu umekusudia nini mpaka inafikia hatua Na sijui umefikiria kitu gani mpaka leo hii unanifuata mimi, unaniambia kwamba mimi nikusaidie niende nikamtongoze mke wako. Kuna tatizo gani hapa?
Ahmedi, kama unavyojua mimi nina mali nyingi, nina nyumba nyingi, nina magari ya kifahari. Na kama unavyojua pale mimi ninapokaa nimepanga tu kwa ajili ya kumwangalia mke wangu, kweli ana msimamo na mimi. Na ukiangalia tayari mimi nimeshachoka kukaa pale, nahitaji kumchukua mke wangu na kumpeleka nyumbani kwangu, na ndio maana nikakutafuta wewe rafiki yangu, ili hili zoezi la mwisho unisaidie wewe.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Nimefurahi sana.
Usijali ndugu yangu, nitakusaidia kwa hili swala.
Nashukuru.
Kwa hilo usijali.
Nakuomba nifanyie kazi.
Usijali ndugu yangu.
Hakuna mwingine yoyote rafiki wa kweli ninayemtegemea kama sio wewe.
Na ndio maana nililifikiria hilo swala nikaamua kulifanya.
Asante.
Usijali, tuko pamoja.
Okay, poa.
Hamna shida ndugu yangu.
Baadaye Mohamed.
Hakuna tatizo. Odi huku. Shem. Shemwe.
Oh, Shem. Karibu. Karibu. Salamu alaykum.
Alaykum salaam, vipi hali?
Safi, mzima.
Mzima, kwema?
Kwema, karibu Shem.
Poa. Vipi, yupo bosi?
Ah, katoka kidogo.
Elekea wapi?
Kibaruani kwake.
Ah, sasa.
Na.
Vipi, fresh lakini?
Tunashukuru.
Nikuja tu kidogo, nilikuwa na maongezi na Aisha.
Tuzungumze tu. Basi tukazungumza hata hapa au tukazungumze Haya, naam.
hapa natosha tu Shem. Sasa Shemu, naomba nielewe na maneno kidogo machache hivi nataka kuzungumza naye. Sawa. Shemu, unajua mimi mazingira ambayo naishi mimi siyapendi.